Au
Mmoja
concentrate with the mic here, mister.
mmoja alikuwa msichana, yeye ndiye alitangulia kufungua M-Pesa Moi's Bridge.
Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kupungua M-Pesa Moi's Bridge.
Na kuna kijana alikuwa anamhitaji na anamtaka ati amuoe, na msichana akakataa.
Anamhitaji waende wapi? Amuoe. Akakataa.
Alipokataa akamuua.
Kijana alipotaka msichana akakataa.
Msichana akamkataa.
Oh, msichana akamkataa. Kisha akamuua.
Akamuua.
Msichana wako akauawa. Hao. Aje sasa akamdunga kisu, akamnyonga,
Alimunyonga tu na aliingia tu kwa nyumba polepole na akamnyonga na akatoka akamwacha kwa nyumba akalala.
Ai, hiyo ni kali. Songa nyuma hivi, please.
Sasa hao hao wenye ambao waliua msichana wakawa na mpango ya kusema ndugu yake ni mkali sana. Sasa ndugu ya msichana, kijana yangu sasa.
Ndugu ya nani? Yes.
Anasema napokuwa mkali, tusipoua huyu watatusumbua kwa kesi. Wakainda yeye tena wakati anapoenda Eldoret, wakanunua watoto ya university na mamaye, wakapika tena wakaua.
Pole pole mami, unanikimbiza mbio. Wakasema ndugu ya msichana ni mkali. Sasa wakamuinda.
Ndio kesi hii isipate mwenye ambaye kusimamia na kuwe at least na
Wakapiga yeye mob justice, wakaua. Huyo ni wa pili.
Na ni mwaka moja.
Mwaka moja.
Yaani mwezi wa pili tarehe 8 ni msichana, mwezi wa 7 tarehe 3 ni kijana, mwaka moja.
Jesus. Twende.
Wakaniachia watoto.
Wakaacha watoto wajukuu. Tuendelee.
Sasa
Umesema ni watano wamekufa. Watatu.
Alafu watatu alikuwa anaenda na matransport hii malori ya kwenda nje za nje.
Transport.
Mainje.
Transport ama transport?
Malori makubwa nje za nje.
Transist. Oh, transist good. Oh, tunaita transport. Transport. Oh, transist good. Oh, okay, pole.
Nje za nje.
Nje za nje.
Sasa naye alikuja tu akasema ni kichwa inauma nini na akaanguka akakufa.
Huyo akakufa mwenyewe. Hakuuawa. Wanne.
Wanne naye bibi akadunga yeye kisu.
Kijana akadungwa kisu na bibi. Na bibi ako wapi sasa hivi?
Ako kwa sel, kwa jela.
Ako kwa sel. Na yule aliua msichana naye ako wapi?
Mwenye aliua msichana alifungwa miaka 20.
Miaka 20. Huyo ni wanne. Watano.
Watano alisema leo kichwa inaniuma na jioni anakufa.
Kama yule mwingine kichwa inaniuma na jioni akafa. Umesema pia kuna mjukuu.
Na mjukuu naye.
Mjukuu naye.
Huyu mwenye ambaye alidungwa na bibi kisu, huyo naye alizaa mtoto na hakutaka kumfunika. Kijana akanunua manguo akafanya, lakini hamfuniki mtoto. Akashikwa na pneumonia akakufa. Mwenye aliua kijana.
Sasa watano wameenda, mwenye aliua kijana. Watano wameenda. Sasa umebaki na nani?
Nilibaki na kijana mmoja na analewa, anakunywa mpaka anakula mafi.
Ana?
Yaani ni mlevi, hata saa hivi vile niko hapa sijui penye yako. Kwa vijana 5. Sijui penye yako.
Kwa sasa unataka kuniambia hapo hakuna kifungo? Nauliza, hakuna kifungo hapo? Watoto watano na mjukuu na wanauawa. Umeolewa?
Eh.
Bwana yuko wapi?
Ona hapo na ni mkali kama pilipili, hataki kusikia mambo na kanisa wala nini.
Sasa unajua kaburi ya baba ya Bwana ni tofauti na yako ni tofauti. Wewe ndio utaokoa hawa watoto wale wamebaki. Unanisikia?
Amen.
Wewe tu ndio utawaokoa kwa kukimbilia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mikono yako mami. Unataka nikufanyie nini?
Mimi nataka Yesu, nataka nyumba yangu ikombolewe. Sina makao, niko kwa wenyewe na nimefukuzwa hata saa hivi vile niko nje.
Umefukuzwa.
Nimefukuzwa nitoke, na hata ananiambia hata hapa nje sitaki hata kitu chako uweke hapa.
Anakufukuzia kwa nini?
Sasa si ni kwake. Mimi nimeenda kuishi hapa.
Na Bwana yuko wapi? Kwani alipi nyumba?
Kuna kiwanja yenye mama yake aliwacha yenye ambaye ingetakana tukae hapo. Na hapo sasa ndio Sijui nitasema nini.
Umesema unataka nikufanyie nini?
Nataka makao. Mungu anipe makao na huyu mwanaume aokoke na huyu mlevi akombolewe.
Makao.
Yaani nyumba yangu ikikombolewa nitashukuru Mungu.
Inua mikono yako mama. Sema, Bwana Yesu, leo naja kwako.
Bwana Yesu, leo naja kwako, nihurumie na uponye nyumba yangu, ponya nyumba yangu.
Nihurumie na uponye nyumba yangu. Ponya nyumba yangu. Nimechoka na kifo.
Nimechoka na kifo, choka na watoto wangu wakiuawa, na mateso na ugonjwa ya mwili wangu, ninaumia usiku na mchana, ninateseka, nina mateso ile ya mwisho.
Nimechoka kuona watoto wangu wakiuawa. Oh Jesus. Oh my God, oh my God. Jesus. Jesus.
Mungu wangu unihurumie, unisamehe mimi mwenye dhambi, kwa sababu mimi Mungu wangu nikomboe, uniokoe Mungu wa Israeli, kwa maana
Jesus, oh my God. Inueni mikono yenu mwelekeze huyu mama jamani. Father, we ask for mercy. Kumbuka rehema. Kumbuka rehema Bwana juu ya hii familia. Katika jina la Yesu Kristo. Naitisha rehema kwa sababu huyu mama. Naitisha rehema, naitisha rehema. My God. Naitisha rehema tu, rehema tu kwa ajili ya hii nyumba. Katika jina la Yesu Kristo.
Wastahili sifa na kuomba Baba yangu, niwache Mungu wa Israeli, unikumbuke, unijali, kwa maana ni wewe Baba yangu, kwa maana
My Father. Oh God. Oh my God. Unikumbuke Baba, unapozuru wengine naomba unikumbuke.
ni
Usinipite Baba, napozuru wengine naomba usinipite, usinipite, usinipite.
unastahili Baba, unanijua.
Oh Yesu, usinipite.
Baba,
Lord, I thank you. Naitisha rehema sasa. Naitisha rehema. Naitisha rehema kwa ajili ya huyu mama.
Baba yako, baba yako,
Naitisha rehema. Lord Jesus. Naitisha rehema. Rehema za Mungu zinashuka kwako mama. Neema imeanza kushuka. Rehema zimeanza kushuka. Rehema za Mungu zinashuka. My God. Jesus. Thank you, Jesus. Inueni mikono tumwelekeze huyu mama. Father, I ask for mercy. Naitisha rehema kwa sababu ya huyu mama. Rehema zako Mungu zikashuka. Uponyaji umeshuka kwako mami.
Thank you, Jesus. Thank you, thank you, Jesus.
Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Yesu Mnazareti. Asante Baba wa mbinguni. Nakushukuru.
Pokea maisha mapya mami.
Thank you, Baba wa mbinguni.
Pokea maisha mapya mama.
Asante. Asante, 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 asante.
Pokea maisha mapya. Anga imebadilika leo. Pokea. Pokea maisha mapya. Pokea maisha mapya. New life.
Thank you.
New life, oyo. New life.
Master Lord.
New life.
My God.
Nakupatia maisha mapya. Hao walioingia kwa anga yako nimewaondoa. Nimewaondoa. Get out. Fungua maisha huyu mama. And I set her free. Nimekufungua kutoka leo na maisha yako imepona. In the name of Jesus.
Sema asante Yesu.
Thank you, asante Yesu.
Fungua macho yako mami. Piga tu magoti mbele za Bwana mama. Geuka huku niangalie, niangalie. Angalia hapo chini. Chukua hizo zote ni zako. Hiyo yote nimekupatia leo. Ninakubariki.
Thank you, Lord.
Leo nakubariki.
Thank you,
Leo nakubariki mami. Maisha yako ipone kutoka leo. Maisha yako ipone. Maisha yako ipone. Pokea maisha mapya. Ninaponya maisha yako kutoka leo. In the name of Jesus.
Mungu wa Israeli weza nchi ya milele. Thank you, Master Lord. Baba wa mbinguni, Mungu wa mbingu na nchi. Wanaweza wetu. Wanaweza utukufu ni zako Baba wa mbinguni.
In Jesus' name.
Unastahili sifa. Sifa na utukufu ni zako. Sifa na utukufu na
Thank you Jesus. Sauti imeniambia nimbariki mama na hizo sadaka zote mmetoa. Na kama vile Mungu amemtendea leo, anakutendea hata wewe. Mungu akubariki. Okota mami, beba yote, hata sitahesabu ni ngapi.
Amen, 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 amen.
Ichukue tu, chukua tu yote. Chukua tu, enda ufanye kitu kwako.
Thank you, Jesus.
Enda ufanye kile utafanya.
Thank you, Master Lord.
Enda ufanye kile utafanya kwako.
Thank you, Master Lord.
Kama ni chakula nunua. Kama ni nini unataka kufanya, enda ufanye.
Thank you, Master.
Na Mungu akubariki.
Amen.
Songea hapa kila mmoja.